Naam, ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Idara ya magonjwa na afya ya akili katika hospitali ya taifa ya Muhimbili nchini Tanzania inakabiliwa na msongamano mkubwa wa wagonjwa wa akili kutokana na hospitali za manispaa za jiji kutokuwa na huduma hizo. Akiongea leo jijini Dar es Salaam, mkuu wa idara ya magonjwa ya afya na akili katika hospitali ya taifa ya Muhimbili nchini Tanzania, Dr. Frank Alois Masao amesema kuwa wanapokea wagonjwa wa akili wa kulazwa kati ya 3 mpaka 5 kwa siku, hali inayosababisha wagonjwa kujaa wodini na kufikia 150 na 250 kwa baadhi ya wodi kila siku katika hospitali ya Muhimbili.
Changamoto nyingine ni upungufu wa wafanyakazi 144 wa kada mbalimbali wanaohitajika ili kukidhi mahitaji ya idara na kijiji cha Vikuruti, ikiwa ni pamoja na kutokuwepo na kada ya wasaikolojia, ambapo kwa sasa hospitali ipo kwenye mchakato wa kuajiri wasaikolojia, kwani wanaotoa huduma hiyo ni wale walioajiriwa na chuo cha MUHAS ambapo kwa sasa wapo watano. Pia tuna upungufu wa udhamini wa serikali kwa madaktari wanaotaka kusomea shahada ya uzamili ya magonjwa ya akili and Masters in Medicine, Psychiatry and Mental Health na shahada ya uzamili ya saikolojia, Master of Science in Clinical Psychology.
Kwa upande mwingine, Dr. Masao ameitaka jamii kuondokana na dhana ya kuhusisha matumizi ya bangi na magonjwa ya akili, kwani kwa kufanya hivyo kunaongeza unyanyapaa kwa watumiaji wa bangi badala ya kuwasaidia kuacha, huku takwimu zikionyesha kuwa ni asilimia chache sana ya 3 mpaka 5 tu ya watumiaji wa bangi ndio wamebainika kuugua magonjwa ya akili.
Na ningependa kuchukua fursa hii pia kuielimisha jamii kwamba ni vizuri tukatambua matumizi ya pombe hasa bangi sio sababu hasa ya msingi ya mtu kuugua ugonjwa wa akili. Kimsingi mgonjwa wa akili kama nilivyosema anakuwa na vinasaba vya ugonjwa wa akili, ila matumizi ya vilevi kama bangi na pombe inaweza ikachangia kufanya mtu ambaye ni mgonjwa wa akili ule ugonjwa ukaonekana. Hii imekuwa ni mojawapo ya sababu zinazochangia unyanyapaa katika jamii, kwamba mtu akiugua ugonjwa wa akili basi inasemekana amevuta bangi, wakati unakuwa muda mwingi sio ukweli.
Tuendelee na Kurasa. Baadhi ya wakazi wa maeneo ya Kinondoni Shamba jijini Dar es Salaam nchini Tanzania wamelazimika kulala nje na wengine kuyakimbia makazi yao kufuatia nyumba zao kujaa maji yaliyotokana na mvua zilizonyesha usiku wa kuamkia leo. Kurasa leo imeshuhudia wakazi hao wakijaribu kuokoa baadhi ya vitu vilivyokuwemo ndani ya nyumba hizo licha ya kuonekana vikiwa vimeharibika vibaya kutokana na kutota maji, huku wengine wakiamua kujaribu kuyatoa maji yaliyoingia ndani ya nyumba zao.
Mpaka saa hizi tuna kazi ya kusukuma maji tu humu ndani, hatulali. Alafu vitu kibao vimeharibika ndani katika nyumba zetu hizi hapa. Ukiangalia masofa nini kila kitu yani, kama hali unavyoiona huku. Hizi ni hasara mojawapo yani tumezipata sisi. Usiku kucha mpaka saa hizi hatujalala, hamna usingizi wowote hapa. Hapa tunataka tujistiri kidogo, at least maji yapungue hapa ndani, tuweze kujistiri hata angalau hata tupate ka usingizi kidogo. Mafuriko yanatokea huku kutokana na mikondo ya maji hamna katika eneo hili. Hamna mkondo wowote wa maji hapa. Kwa hiyo mvua inavyonyesha maji yote yanakuja yanarundikana. Kwa sababu unakuta mtu mwingine amejenga nyumba yake katika mkondo wa maji. Unaona? Kwa hiyo ile nyumba inakuwa inazuia yale maji yakifika pale hayaendi. Unaona? Kwa hiyo sasa unakuta na wale ambao wamejenga sehemu ambayo ni nzuri, unakuta nao wanaathirika kutokana na yule alienda kujenga kwenye mkondo wa maji.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wizara ya Nishati na Madini nchini Tanzania imesema kuwa maandamano na vurugu zinazofanywa na wachimbaji wadogo, hasa zile zilizotokea katika kata ya Lusu wilayani Nzega mkoani Tabora, zikiongozwa na wanasiasa mwanzoni mwa juma, ni ukiukwaji wa sheria na hali hiyo haikubaliki. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na Kamishna Mkuu wa Madini nchini Tanzania, Mhandisi Paul Masanja, wakati akifafanua taratibu mbalimbali za kupata vibali vya uchimbaji wa madini na matumizi ya vibali vya uchimbaji hapa nchini.
Kile walichokifanya wachimbaji wadogo hakikubaliki, kwa sababu tukiruhusu uvamizi wa namna hiyo hatutakuwa na uwekezaji katika sekta ya madini katika nchi yetu. Maana hakuna mtu yeyote ambaye atasema kwamba nina haki ya kumiliki leseni, kwa sababu anajua kesho wachimbaji wadogo wakija, mimi sina leseni. Kwa hiyo ukikosa uwekezaji mkubwa unadumaza uchumi wa nchi.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.